Kwa haraka haraka unaweza ukatambua na ukajua hizi picha zote hazina tofauti hata moja. Lakini ukweli ni kwamba hizi picha ni za watu wawili tofauti. Kuna mmoja anajulikana kwa jina la Michael Jackson, lakini mwingine anajulikana kwa jina la Sergio Cortez, ambaye ni Mfilipino, yani asili yake ni mtu wa Ufilipino. Lakini kumbukwe tu kwamba ilipotokea tarehe 25 Juni mwezi tarehe 25 Juni mwaka 2009 ndio siku ambayo Michael Jackson alifariki dunia. Lakini kinachoendelea kwa sasa hivi, kama umeshindwa kutofautisha hizo picha mbili na bado unakataa kwamba hizi picha ni za mtu mmoja au ni mtu mmoja, basi utakuwa umekosea kwa asilimia kubwa sana. Hii picha ya kwanza unayoitazama hapa ni ya mtu mwenyewe muhusika, yani Michael Jackson au Michael Joseph Jackson, ambaye ndiye mpaka sasa hivi anayeshikilia rekodi ya dunia, yani kuwa mfalme wa pop. Maana hakuna msanii mwingine ambaye aliweza kuchukua hilo taji lake mpaka anafariki dunia, na hata baada ya kufariki dunia hakuna mtu mwingine au msanii mwingine wa pop alijitokeza na akachukua hilo taji lake. Lakini kifo chake huyu jamaa bado kimekuwa na utata mwingi sana, wengine wakidai kwamba Freemason wamehusika katika kifo chake. Lakini bado wakati watu wengine hapo hapo wanasema Freemasonry wameweza kumrudisha tena duniani Michael Jackson kwa njia nyingine. Unaweza ukajiuliza njia gani hiyo? Huyu mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Sergio Cortez, ambaye ni Mfilipino. Huyu jamaa yupo kwa sasa hivi anafanana sana na Michael Jackson, na amefanya hivyo ni kwa sababu amefanya wanasema surgery, yani amefanya upasuaji kwa kiwango kikubwa sana mpaka kufikia hatua kufanana na Michael Jackson. Na yeye akihojiwa anadai kwamba alifanya hivi ni kwa sababu tu ya mapenzi ya Michael Jackson, kwa sababu alikuwa anamkubali sana Michael Jackson. Na kinachoendelea kwa sasa hivi mtazamaji ni kwamba huyu jamaa anafanya show nyingi sana barani huko barani Asia, lakini pia mpaka barani huko Ulaya, Uingereza anaenda kufanya show kwa sababu tu ya hili jina analolitumia au huku kufanana kwa Michael Jackson. Na ndio maana wengine wanadai kwamba Michael Jackson alipofariki dunia kutokana na nguvu za kiajabu ajabu za kimuujiza za kupingana na Freemason. Hatimaye sasa wamemrudisha kwa staili nyingine, kwa mtu mwingine kupitia mtu mwingine kama Michael Jackson. Mtazamaji, huu jamaa amejipatia umaarufu mkubwa sana na ametumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kufanya upasuaji ili tu aweze kufanana na Michael Jackson. Labda nikupe historia fupi ya Michael Jackson uweze kuelewa vizuri na uweze kumfahamu Michael Jackson. Anajulikana kwa jina la Michael Joseph Jackson ambaye alizaliwa Agasti 29 mwaka 1958. Lakini kifo au mauti ulimpata Juni 25, 2009. Alikuwa mwimbaji wa Amerika, mtunzi wa nyimbo, lakini pia ni mchezaji, yani dancer. Walimuita mfalme. Anachukuliwa kuwa mmoja wa takwimu muhimu za kitamaduni za karne ya 20 na mmoja wa watangazaji wakubwa. Yani ameitangaza vyema sana mziki wake.
Mchango wa Jackson kwa muziki, dance na mitindo pamoja na maisha yake ya kibinafsi yalitangazwa vilimfanya kuwa mtu wa ulimwengu katika utamaduni maarufu kwa zaidi ya miongo minne mfululizo. Michael Joseph Jackson, yeye ni mtoto wa nne katika familia ya Jackson. Michael alifanya kazi yake ya kwanza ya uadilifu mnamo mwaka 1964, na hii ni baada tu ya kuwa na miaka 8 kama sikosei. Na kaka zake mzee Jackie, Tito, Jermaine na Marlon kama mshiriki wa Jackson 5, yani kundi la Jackson watano. Alianza kazi yake ya kibinafsi mnamo mwaka 1974, 71 alipokuwa kwenye hoteli ya Motown, na huko mapema miaka ya 1980 ikawa mtu maarufu katika mziki maarufu. Video zake za mziki pamoja na zile za Beat It, Billie Jean na Thriller kutoka kwa albamu yake ya mwaka 1982 Thriller, hiyo ya Thriller zina sifa ya kuvunja vizuri vizuizi vya rangi na kubadilisha kati ya takwimu ya sanaa na zana ya uendelezaji. Yani alivunja vizuizi vingi sana katika rekodi ya muziki. Umaarufu wao ulisaidia kuleta television MTV, ambapo aliingia kwenye MTV. Mbaya zaidi, mwaka 1987 ilikuwa albamu ya kwanza kutengeneza single 5 za Billboard Hot 100 za nambari 1, yani number 1 Billboard. Aliendelea kubuni kila miaka ya 1990 na video kama nyeusi au nyeupe na screen, yani akimaanisha black screen and colored, lakini pia alifanya vitu vingi na kujipatia sifa kama msanii wa utalii kupitia hatua za video na video zingine nyingi alizozifanya. Jackson alijulisha mbinu ngumu za densi kama vile barabara kuu ya mwezi ambayo aliipa jina hilo. Sauti yake na mitindo wake umeathiri wasanii wa aina tofauti za mziki, yani akimaanisha kwamba umeweza kufanya wasanii wengine waweze kuiga mchezo wa Michael Jackson. Lakini sasa kwa huyu mwingine ambaye anajiita yeye ni Michael Jackson, basi ndivyo inavyosadikika kwamba kutokana na ukubwa na uwezo wake Michael Jackson, wakaona kwamba hakiwezi kupotea kipaji kile. Yani hawa watu ni Illuminati ya Freemason ambao walikuwa wameweza kumrudisha kwa staili nyingine kabisa, kwamba ionekane kama si yeye lakini ndo yeye Michael Jackson kupitia mfumo mwingine. Mtazamaji, uwezo wa shetani ni mkubwa sana, lakini japo hawezi kufikia uwezo wa Mungu, kwa sababu uwezo wake yeye bado ni mdogo kufikia wa Mungu, lakini kwa maajabu na yeye anaweza katenda maajabu kama kawaida. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajichanganya, na ndio maana hata manabii wa uongo wana uwezo wa kutenda miujiza mikubwa sana. Hii yote ni kazi ya shetani. Basi ndivyo ilivyo inavyosemekana kwa huyu Sergio Cortes ambaye ni Mfilipino. Inasadikika kwamba huyu ni Michael Jackson ambaye ameletwa kwa njia nyingine kabisa ya kupitia yeye kwa kufanya surgery, yani kufanya upasuaji wa sura. Na ukimtazama vizuri, ukitazama bila kuangalia vizuri au kwa umakini, unaweza ukajua huyu jamaa ni Michael Jackson na si mwingine, hakuna tofauti yoyote. Lakini tofauti yao kubwa hawa watu, angalia usoni au tazama macho yao jinsi yalivyo. Michael Jackson ana macho fulani angavu ukitazama picha zake nyingi, lakini huyu jamaa macho yake si angavu sana. Ukitazama utagundua kwamba yana rangi fulani hivi ya wekundu wekundu. Mtazamaji, kama na wewe ulitazama au ulielewa kama mimi ambavyo niliweza kuelewa mwanzoni nilivyotazama hizi picha kama huyu ni mtu mmoja, yani Michael Jackson, basi toa maoni yako hapo, Wewe na kwa upande wako wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa huyu jamaa na kuiga na kuchukua kila kitu alichokuwa anakifanya Michael Jackson, yani kucheza kama yeye, kila kitu anafanya kama yeye, na aina za nyimbo anazozimba zote ni za Michael Jackson. Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati.